Kama nilivyosema, mchezo ulikuwa ni mgumu na ukiangalia wapinzani pia nao walikuwa kuna muda wanashambulia. Kwa hiyo mchezo kama huu huwezi naweza kusema kwamba huwezi kumdharau mpinzani wako kuhakikisha kwamba wewe muda wote unashambulia wewe. Lazima kuna muda utashambulia, kuna muda yeye atashambulia. Lakini kama ulivyoona kuna muda tu pia tuko na hifadhi energy, lakini kama ulivyoona kuna chances nyingi ambazo tumezipoteza. Lakini yote kwa yote tumepata goli moja ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Na nikuhakikishie kwamba hili goli moja labda mtu anaweza akaliona kwamba ni dogo, lakini hili ndio ambalo linaweza kwenda kutuvusha katika hatua ambayo inafuata.
Kwa namna moja ama nyingine, katika mchezo wa leo, presha ya nusu fainali iliwavaa wachezaji?
Pressure haikutuvaa kwa sababu tulijiandaa kwa nusu finali. Mpaka unafikia kucheza katika hatua kama hii, ina maana umeshafanya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yetu ndio ambayo yameamua mchezo wa leo.
Wito kwa mashabiki.
Mashabiki naamini wamejitokeza leo kwa wingi sana, wametusupport. Lakini hili la leo limekwisha, kilichobaki ni mashabiki wetu ambao wako nchini South Africa. Naamini pia.
Hatuwezi, tunaenda kule kama bila bila, itabidi tupate matokeo zaidi kwa sababu goli moja wao wanaweza wakapata muda wote, sababu ni mpira. Inabidi tuende kule kutafuta matokeo mengine, tutafute magoli mengine ndio tuzuie.
Hamza, umecheza South Africa na unaijua vizuri hali ya hewa kule, lakini pia ligi ya kule. Unaipa nafasi gani Simba kufuzu katika hatua hii, lakini pia ukiwa unawajua vizuri?
Leo ni ngumu, nahisi viongozi pia wanaelewa, nahisi tena mapema kujiandaa vizuri. Na leo sio nzuri, leo upepo baridi kidogo.
Nafasi unaiona?
Nafasi ipo.
Mnawaahidi nini wana Simba kwenye hilo la nafasi kama hiyo?
Tunaahidi wazidi kusupport, sisi tunaenda kuwafanyia kitu kule ili tuweze kuvuka hatua ijayo.